Geoffrey Rigathi Gachagua, Riggy G, I want you to listen to me very, very carefully. And again, you contextualize what I'm going to explain here. And I would like also all members, you share this thing mpaka ifikie Rigathi Gachagua. Riggy G, unamuona huyu mzee anaitwa Raila Odinga. Raila Odinga kidogo unamjua vizuri. I'm seeing a scenario where Raila Odinga is gonna quit the broad-based government. Aenda washikane na Uhuru Muigai Kenyatta. Unanielewa Riggy G? Wakishikana na Uhuru Muigai Kenyatta, that is ODM and Jubilee coming together against William Ruto. Wakikaa pale hao wajamaa wawili wakuangalie, wageuke hivi wakuangalie pande hii, waone Kalonzo Musyoka, wamuone Natembeya, wamuone wewe Riggy G, waone Martha Karua. Remember, the people you are traversing with, the people you are working with in opposition, who today you are saying are your friends, are more friends to Uhuru Muigai Kenyatta. Let me show you. George Natembeya is more of a friend to Uhuru Kenyatta than you. Martha Karua, it is Uhuru Kenyatta who negotiated for Martha Karua to be the running mate of Raila Odinga. So today, Uhuru can strike a deal with Martha Karua. Martha Karua atoke huo mlengo, huyo mwenye uko naye avuke pande hii, avuke kwa Uhuru na Raila. Uhuru anaweza ongelesha George Natembeya atoke kwa huo mlengo mko nayo, sababu Natembeya served as a commissioner serikali ya Uhuru Kenyatta. So Uhuru knows Natembeya better than you do. Natembeya anaweza jambo pande hii hapa mahali kuna Raila na Uhuru. Then Uhuru still can address this man called Eugene Wamalwa, because Wamalwa served as a CS in the regime of Uhuru Kenyatta. Anaweza ambia Wamalwa toka hapo kuja pande hii. Huyu jamaa anaitwa Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka anasikizwa sana. Okay, mwenye anamsikiza sana na mwenye anayesikiza zaidi ni Uhuru Kenyatta. Uhuru and the Moi family can talk to Stephen Kalonzo Musyoka. Na Steve atoke kwako avuke pande hii. Upata watu wako wote, marafiki wako wote wamerudi pande ya Uhuru Kenyatta wakiwa pamoja na Raila Odinga. Nataka unisikize sana Rigathi Gachagua. Huyu jamaa mko naye hapo anaitwa Justin Muturi. Muturi anaheshimu Uhuru Kenyatta kuliko mtu mwingine yeyote. Justin huyo mko naye hapo. So today if Uhuru Kenyatta calls Muturi, amwambie Justin, rudi pande hii, serikali itaundwa pande hii, atakuja pande hii. Do you know what will happen, Riggy G? Hao watu mnatembea na wao sasa hivi wanaweza wote, unaweza nyang'anywa wote warudi pande ya Uhuru Kenyatta. Unanielewa vizuri? Sasa utapaki peke yako. Ukipaki peke yako, you remain with two options. Either you get back to William Ruto, or if you get cleared to vie for presidency, you go alone. And if you don't get cleared to vie for presidency, your career ends there. Three, you lack option to negotiate. Now that all your friends wameingia kwa upande ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, itabidi sasa ukuje bila kunegotiate. Ukuje sababu you lack options. You join this team. You have the right, the good opportunity today to embrace your fellow opposition. You work together. You embrace the unity, because I'm able to read a fashion that you may not be seeing now. If Raila Odinga quits William Ruto's government, and joins hands with Uhuru Kenyatta that I can see it is coming, and that card will be reserved for Fred Matiang'i, utabaki kwa mataa. That's why I don't want to lose you. Ubaki nje na serikali inakuja. Unajua in this whatever country, you have to belong either kwa government ama opposition. You have to belong either kwa kina Uhuru na Raila. Na kuna watu hapo watakukanganya kidogo sababu they don't see, they don't foresee situations. Gachagua, I want you to put your house in order. You closely share with Fred. You embrace your brother Uhuru Kenyatta. Don't antagonize. Don't rebuke. Don't insult. Don't abuse. Politics iko na interests. So kindly, with due respect, but I don't even trust the team you are working with right now. But because of the interest of the country, weka mambo zingine zote kando, embrace Uhuru Kenyatta. Embrace the rest of the team, because the focus is one. Ruto must be a one-term president, nothing else. I've just come with a humble humility and respect, Gachagua. My good brother, kindly embrace unity of purpose. Share with your fellow colleagues. Don't antagonize anybody. Let's move together as a team to accomplish the mission we have to make Ruto a one-term president. Rigathi Gachagua, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, X, all these social platforms, including the radios and televisions, they are the current modern avenues that many Gen Zs, the youths of this country, even wazee sahi, wanatumia kupass information. The other day, I saw you praising TikTokers. I really appreciate, even my name was mentioned. I'm really humbled. So, these are the groups zenye zina posting the sixth Dr. Fred Matiang'i. Ndio wanasemanga the sixth. No, si Matiang'i. Matiang'i hata amefungua account zake juzi akisema kuwa akikaribisha Wakenya. Hakuna mahali Matiang'i amepost at the sixth. It is the love from the people of Kenya. Wanasema Matiang'i the sixth. I don't know how you took it, because these are Kenyans expressing themselves. Wamechagua, wanasema ni Matiang'i the sixth. So hata Matiang'i is not aware kama online wanamsema Matiang'i the sixth. Unaona hata saa hii mimi najaribu kukuelezea, ninasema Matiang'i the sixth. Unaona ni Matiang'i anaongea ama ni mimi Andrew? So many people across the country are saying Matiang'i the sixth, not Matiang'i saying that is the sixth. So tofautisha those two. Gachagua, I can tell you, be a very good kingmaker. You'll keep your legacy. Work with the will of the people. If people have said it's Matiang'i, don't go against. Don't contradict. You support. You've been the right side of the history of this country. In any case, you want Ruto out of government. Can't you embrace the unit of purpose to ensure victory in opposition? Arrange, wewe ndio uko jikoni, si upange. Sasa watu wanauliza, ukishindwa kupanga watu sita, mtapangaje watu milioni 54? Ni machache tu. Gachagua hapo, Matiang'i the president, Kalonzo Musyoka, tushikilie hapo sisi wote, Martha Karua, Justin Muturi, Wamalwa, Natembeya, tuunde serikali kwa pamoja. Asante.